Kiungo ambacho ndiyo kitatuumiza na kutuingiza katika majanga kikubwa ni ulimi, na watu wengine wote, kiungo kinachotuletea matatizo na madhara ulimi. Kusengenya ulimi, kuteta ulimi, utapeli ulimi, ulimi kila kitu ulimi. Ni wangapi kwa kauli zao walizozitamka wamepata madhara kwa ulimi? Ni wangapi kwa kauli zao wamewadhuru watu wengine? Kwa hivyo, ndugu Muislamu, tunahusiana kuhusu viungo hivi, tutakwenda kuulizwa. Wala yakubu nnasa fi nnari ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim, na watu hakuna kitakachoingiza kwa wingi katika moto wa Jahannam isipokuwa ni mavuno ya ulimi wao. Yaani ulimi huu siku ya Kiyama ulimi huu utafungwa, hakuna kujitetea kuhusu kwa kutumia ulimi. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Fa fil khabari, imekuja katika ahadithi maelezo kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema inna rajula la yatakallamu bikalimati, hakika ya mtu atazungumza neno liyudhahika biha ashabahu, lengo na madhumuni ili awachekeshe katika kijiwe hicho, watu wafurahi, watu wapate kucheka katika mitandao kwa neno alilolitoa. Na dunia leo watu wanamwaga tu matusi hovyo, maneno wala hawachungi niko na nani, maneno haya hayafai wapi, yanafaa wapi, wanaachia. Mwisho tunasema watoto hawana adabu, kumbe adabu tumezikosa sisi watu wazima. Mzima kama wewe ni mtu wa kusema maneno kama haya katika mitandao. Na kweli mtu ana miaka 70, miaka 60 bado ana maneno ya hovyo. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema haya maneno ya komediani hao, ili watu wacheke tu, maneno wanatamka maneno ya hovyo. Wewe katika kijiwe unatamka maneno ya hovyo ili watu wafurahi. Fayahwi biha fi qa'ri jahannam, kwa tamko hilo hilo unafanya watu wacheke, litakutumbukiza katika moto wa Jahannam 70 kharifa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ndugu Waislamu, Qur'ani imesema innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, wanaoweza kumcha Mwenyezi Mungu inavyotakiwa ni wale wanaojua. Ndugu Waislamu, dini hii bila ya elimu, kujua nini unachotakiwa, kwa kweli ni mtihani. Innama adatu hasrin wa qasrin, hakika si vyengine, hakuna nje ya innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika kabisa wale wanaomcha Mwenyezi Mungu inavyotakiwa ni wale wenye elimu. Muislamu, cha kustaajabisha, unawekewa darasa la dakika 20 ili upate kujifunza vitu kadha vinavyohusiana na dini yako, lakini katika 100% ya Waislamu wa Dar es Salaam wanaokaa darasani msikitini, wallahi haifiki hata 5% kwenye 100. Hii ni hasara, lakini ili halituvunji moyo sisi, tunaweka ushahidi mbele ya Mungu kuwa hawa waja zako ni wao wenyewe ndio wenye tatizo, ili siku ya Kiyama kesi iwe upande mmoja tu, kwa sababu ni hawa hawa ndio wanaokaa kwenye mipira, Ni hawa hawa ndio waliokuwa na kesha juzi juzi kwenye kombe la mpira wa ulimwengu, ndio hawa hawa wanaokesha katika mambo ambayo si yale ya wajibu, wakati mwingine ni mambo ya hovyo kabisa. E Mwenyezi Mungu, shuhudilia kuwa tunawafikishia ujumbe. Leo tupo katika kuelekezana na kukumbushana kuhusu viungo saba ambavyo ndiyo chanzo cha maasi. Makosa yote ya mwanadamu ima yatatokana na macho na masikio, ulimi, tumbo. Njaa hiyo utadhulumu hapa, utaiba hapa, utanyang'anya hiki kwa sababu ya njaa yako na dhiki yako. Sasa tunaelekezana vipi tumbo hili lipokee chakula cha halali na vipi tumbo hili lisipokee chakula cha haramu. Lakini pia miguu yako, mikono yako inaweza kutumika kusaini mikataba ambayo si ya halali, miguu yako kuendea mambo ya haramu. Haya ndiyo tunayo yazungumza na kuelekezana kama tulivyoelekezwa na dini yetu. Leo atahdhiru min istimali lisani fi ghairi ma khuliqa lahu, kujihadhari kuutumia ulimi si kwenye malengo ulioumbiwa. Wa amma lisanu, ama ulimi huu, fa innama khuliqa laka litukthira bihi dhikra Allahi ta'ala. Ulimi umeumbiwa wewe mwanadamu na ukapewa ulimi ikiwa ni amana. Ulimi huu umeumbwa kwa ajili ya uzidishe kumtaja Mwenyezi Mungu wa tilawati kitabihi, na kwa ajili ulete kusoma kwa wingi kitabu chake. Ni wengi katika sisi Waislamu Qur'ani tunaihama ila ndani ya Ramadhani. Ni wachache sana ambao wanadumu kuisoma Qur'ani nje ya Ramadhani. Kwa nini? Ni ulimi huu ambao tunaacha kusoma Qur'an, tunaacha kumtaja Mungu. Ni ulimi huu tunaotumia kubishania Simba na Yanga. Ni ulimi huu tunaobishania Chadema, CCM, CUF. Ni ulimi huu. Muislamu kama Muislamu, elewa Qur'ani imeeleza inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Viungo hivi ikiwemo ulimi ni amana Mwenyezi Mungu katuwekeshea katika miili yetu ili tutumie anavyotaka yeye, na tutakwenda kuulizwa kwa nini ulimi wako ulitumika katika pahala sipo. Kila Muislamu ajiandae na majibu ya kujibu kuhusu ulimi. Tahadhari zishatolewa na Qur'an, tahadhari zishatolewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia tahadhari zinatolewa na walimu na mashehe waliochukua nafasi na makamu ya uniaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waturshida bihi khalqa Allahi ta'ala ila tariqihi, ulimi Mwenyezi Mungu katugaia ili upate kuwaongoza viumbe wa Mwenyezi Mungu katika njia ya Mungu. Kama hivi ndimi za mashehe zinatumika kutuelekeza hiki ni cha halali, hiki ni cha haramu, acheni, fanyeni hiki, acheni hiki. Ndimi zao wanazuoni zinatumika kutuelekeza na kutukataza. Hilo ni moja katika lengo la kupewa ndimi hizi. Tudhhira bihi ma fi dhamirika min hajati dinika wa dunyaka, na kupitia ulimi huu utaweza kudhihirisha na kuweka yale mambo ya ndani ya mahitajio yako katika dini yako na katika dunia yako. Utatoa maelezo kwamba mimi sura hii sijui au kitu fulani sikijui, kutumia ulimi utatoa maelezo na utaelekezwa. Lakini masala ya dunia yako Hali ya maisha yako imeyumba na hali sio, utatumia ulimi kueleza Waislamu wenzako kwamba na hali kadha wa kadha. Kwa hiyo ulimi, ndugu Muislamu, ni katika kiungo muhimu sana katika viungo vya mwanadamu. Fa idha sta'maltahu fi ghairi ma khuliqa lahu, endapo utautumia ulimi kwenye maeneo ambao hukuumbiwa ulimi kwa lengo hilo, kafarta ni'mata Allahi ta'ala fihi, utakuwa umeipinga na kuikufuru neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo ndimi zetu tunazitumia katika viwanja, sivyo? Tunazitumia ndimi zetu. Yake huu ulimi hivi, madhumuni ya kupewa ulimi wa Muislamu na mwanadamu ndio kwa ajili ya kubishania Simba na Yanga? Ni watu wangapi wanatumia ndimi zao kutapeli na kudhulumu haki za watu? Wanaongopa katika mahakama, wanaongopa katika wadhulumu mashamba ya watu, wadhulumu mali za watu kupitia ndimi zao. Basi uelewe Muislamu, utakwenda kuulizwa kuhusu kiungo hiki kinachoitwa ulimi. Wa huwa aghlabu a'dhaika alaika, hiki ndiyo kiungo kikubwa chenye madhara na wewe mwanadamu. Katika viungo vyote vya mwanadamu, kiungo chenye kumletea madhara makubwa ulimi. Kwa hivyo kiungo ambacho ndiyo kitatuumiza na kutuingiza katika majanga kikubwa ni ulimi. Wala sairil khalqi, na kwa viumbe wengine. Wa huwa aghlabu a'dhaika alaika wa ala sairil khalqi, na watu wengine wote, kiungo kinachotuletea matatizo na madhara ulimi. Kusengenya ulimi, kuteta ulimi, utapeli ulimi, ulimi kila kitu ulimi. Ni wangapi kwa kauli zao walizozitamka wamepata madhara kwa ulimi? Ni wangapi kwa kauli zao wamewadhuru watu wengine? Kwa hivyo ndugu Muislamu, tunahusiana kuhusu viungo hivi, tutakwenda kuulizwa. Wala yakubu nnasa fi nnari ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim, na watu hakuna kitakachoingiza kwa wingi katika moto wa Jahannam isipokuwa ni mavuno ya ulimi wao. Yaani ulimi huu siku ya Kiyama ulimi huu utafungwa, hakuna kujitetea kuhusu kwa kutumia ulimi. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Ulimi una maneno mengi, na ndio maana siku ya Kiyama utafungwa, viseme viungo vingine. Kwa hiyo ulimi ni moja katika kiungo ambacho kitatuletea madhara na kitatuingiza katika moto wa Jahannam. Kwa hivyo kila mmoja achukue tahadhari na mapema kuhusu ulimi wake. Fa fil khabari, imekuja katika ahadithi maelezo kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema inna rajula la yatakallamu bikalimati, hakika ya mtu atazungumza neno liyudhahika biha ashabahu, lengo na madhumuni ili awachekeshe katika kijiwe hicho, watu wafurahi, watu wapate kucheka katika mitandao kwa neno alilolitoa. Na dunia leo watu wanamwaga tu matusi hovyo, maneno wala hawachungi niko na nani, maneno haya hayafai wapi, yanafaa wapi, wanaachia. Mwisho tunasema watoto hawana adabu, kumbe adabu tumezikosa sisi watu wazima. Mtu mzima kama wewe ni mtu wa kusema maneno kama haya katika mitandao? Na kweli mtu ana miaka 70, miaka 60 bado ana maneno ya hovyo, maneno ya komediani hao, ili watu wacheke tu, maneno wanatamka maneno ya hovyo. Wewe katika kijiwe unatamka maneno ya hovyo ili watu wafurahi. Fayahwi biha fi qa'ri jahannam, kwa tamko hilo hilo unafanya watu wacheke, litakutumbukiza katika moto wa Jahannam 70 kharifa, kwa mwendo yani namna utakavyotumbukizwa humo ndani ya hicho kina cha moto, kama utatembea kwa miaka 70, yeah, 70 kharifa, mwendo wa miaka 70, ule urefu ule ndio namna utakavyotumbukizwa kwa sababu ya neno lako moja ulilolitamka na kuchekesha watu, wakati huku neno hilo ni baya kiasi hichi. Ndugu Muislamu, ihfadh lisanak, hifadhi ulimi wako, wasta'idh min sharrihi, na muombe Mwenyezi Mungu akulinde na shari za ulimi. Inna lisana huwa al-aduwwu dhabihu, hakika ya ulimi ndiyo adui anayeangamiza kabisa. Wazini kalama idha natakta bimajlisi, hebu ya pimishe maneno yako unapozungumza katika mikutano, yapime maneno yako, sio unatamka tu hovyo hovyo. Ni wangapi tunawaona sisi ndani ya nchi yetu? Si muda mrefu, mwaka jana tu, kuna watu kwa tabia mbovu wanatamka maneno ya hovyo, na leo wako katika hali mbaya kwa sababu ya ndimi zao. Ndimi tumeshuhudia wako waliosema tutakinukisha, tumeshuhudia wako waliosema no reform no election, kitu kama hivyo, na leo wako katika hatari. Nini? Ndimi zao. Muislamu, chunga sana ulimi. Ulimi ni chombo cha hatari. Qala Shafi'i, al-Imam Shafi'i anasema ihfadh lisanak ayuha al-insanu, e Muislamu, linda ulimi wako, hifadhi ulimi wako. La yaldaghannak innahu thuban, hakika usiache ukakuangusha ulimi huu, kwa sababu ulimi umefananishwa sawa na nyoka mwenye sumu kali. Usipochukua tahadhari, ulimi huo huo utakubadilikiwa huo nyoka ukuingiza pahala sipo. Kwa hivyo, kam fil makabiri min qatili lisani, ni wengi, ni wangapi wako makaburini kilichoua ni sababu ya ndimi zao? Ni wangapi? Wengi wengi ndimi zao zimewaponza, zimetuingiza katika majanga. Qalu sukutuka, kuna watu wanaweza kukuhamasisha, wewe nao kukaa kimya bwana, huzungumzi chochote. Anasema qalu sukutuka hirmanu, kunyamaza kwako ndio sababu ya kukosa mambo mazuri kadha wa kadha. Faqultu lahum, waambie hivi, ma qaddara Allahu yaatini bila nasab, alilolipanga Mungu linifikie, hakuna namna litanifika, msiniponze kwa maneno hayo, msizungumzi maneno ya hovyo. Kwa hiyo Muislamu, dini yetu ina maelekezo na mfumo, na ndio maana ni dini kamili yenye mfumo kamili yenye mwenendo kamili. Sasa hivi tunaelekeza viungo, tumeanza macho, masikio, leo ni ulimi. Ndugu Muislamu, utaelezea ulimi wako uuchunge kwenye maeneo gani na wapi hutakiwi ulimi wako kuutumia. Kuna wakati hutakiwi kuzungumza, kule kunyamaza ndiyo kujibu. Ni mmoja katika viongozi wa nchi hii walifika pahala wanapondwa na wenzi wao, akasema si kama sisikii maelezo yanaelezwa na maneno yanayosemwa, na wala si kama hatuwezi kujibu, lakini tunatumia busara ya kunyamaza ili mambo yaweze kwenda. Si kila kitu unajibu, si kila kitu unatoa maneno. Kwa hivyo, ndugu Muislamu, ulimi ni moja katika kiungo, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna ar-rajula la yatakallam bikalimati, mtu atazungumza neno liyudhahika biha ashabahu, lengo ili apate kuchekesha watu, ayawi biha fi qa'ri jahannam, kwa neno hilo ataingizwa katika moto wa Jahannam 70 kharifa, kwa mwendo wa umbali wa miaka 70. Kwa hivyo ndugu Muislam, tunasisitizana na kuwasana kuhusu ndimi zetu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Tujitahidi tuyafanyie kazi, hii ni dini yetu, tuyafanyie kazi. Kwa hivyo hili tutaendelea kulieleza siku ya Jumamosi ili Waislamu wasiwe na hoja itakayosema hatukuambiwa.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa jazakumullahu khair.